My name is James Situma and these are my 5 best coaches around the country.
I am the stone that the builder refused. I am the visual, the inspiration that made ladies sing the blues. I'm the spark that makes your idea bright. The same spark that lights the dark so that you can know your left from your right. I am the ballad in your box.
Number 5, Sam Simbwa. Ni coach Mganda ambaye alinicoach nikiwa Sofapaka na nina memories pia kumuhusu kwa sababu ni coach alikuja na certain philosophy yenye aliweka kwa team. Na vile tulikuwa tunapiga ngoma, unapata training zake zilikuwa somehow so special pia, na the relationship na wachezaji ilikuwa somehow good. So ni mtu pia nadhani kwa career yangu kulingana na mimi vile nimecheza, kuna vitu mingi sana ni learn a lot from him. Number 4, Francis Kimanzi. Ni coach ambaye amenicoach nikiwa Sofapaka, amenicoach a couple of years nikiwa national team. Tumepata na Tusker na pia tumepata na Mathare. Ni coach alikuwa na believe in my ability every time, na ni coach ambaye nilikuwa kwa timu yake. I think nimeweza kupata chance ya kucheza first team all through, na philosophy yake nadhani kwa team na the way mode ya training na development yake ya players imekuwa superb. Alafu ukiangalia ni coach ambaye anataka almost every time lazima you give your best, you have to be at the top. So ni coach nimelearn a lot of so many things from him, na pia ukiangalia ni tactically huwa genius sana. Unapata every time anasaidia wachezaji wakiwa grao kuona wameshinda game. Number 3, Robert Matano. Ni coach tumeshinda naye NSL na pia tukakuja tukashinda ligi on our debut. So ni coach ambaye kwangu alinstill a lot of discipline kwangu as an individual. Unapata any person ambaye amework chini yake lazima tu kuwe a hard working guy na discipline lazima ikuwe top. So as a coach I think hizo ni vitu pia wachezaji wengi wamelearn kumuhusu, na ni coach kushindwa kwake, kushindwa iko kwa vocabulary yake. So you have to win games na you have to work hard to earn playing time kama unamchezea kwa timu yake. Number 2, Paul Ngata. Nilikuwa naye Tusker, tukashinda naye ligi na the same year pia tukashinda GoTV. Na tulikuwa na kuna words alikuwa anapenda sana kusema tukiwa tuna train ama kwa game, kama tingika na sikia tu tingika na kuonyesha patia mwenzako option, na toka Mugamu anakuambia maybe au make movement kwa grao. So alafu kitu kingine ilikuwa best kwake ni kwamba alikuwa father figure, ni kocha ambaye aliweka wachezaji pamoja sana, na unapata alikuwa anasikiza wachezaji mo. So nakumbuka kuna time wachezaji walisema kesho wanataka wapewe off, kama waende home, wana train wanasikia wamechoka, anasema okay sawa, kama mmechoka endeni home, lakini game lazima mshinde. So unapata most of the times alikuwa amepatia wachezaji a lot of freedom, but wali pay back kwa kushinda ligi na pia kushinda GoTV. So pia na memories mob sana kumuhusu. And number 1, Adel Amrouche. Unajua kila player wana dream ya kuchezea national team. Nimechezea national team for a couple of years, but ni coach ambaye alicome in na nikashinda CECAFA wakati Kenya ilikuwa inasherehekea birthday yake, na ina memories mob kwa sababu ukiangalia prior to that tournament kulikuwa na so many issues kwa camp ambapo kulikuwa na only local players. So ukiangalia coach ameshinda CECAFA with only local players, ni kitu ingine plus sana. Unapata nilikuwa among that squad yenye ilishinda, something that nitakuja itabaki na mimi so long as I live, kwa sababu ilikuwa memorable, na unapata the teamwork, the passion from the coach na push ile alikuwa anapeana wachezaji, unapata pia discipline lazima ilikuwa iko top. Na pia naweza sema kwamba that was the time miaka zangu zote nimecheza national team, maybe nilitoka pale nimepata pesa, kwa sababu ni coach alipush sana by then federation kuona kwamba wachezaji wameweza kupata do. Na pia at the same time nakumbuka kulikuwa the following year kulikuwa na World Cup Brazil. So kushinda hiyo Kenya ikisherehekea birthday, the president akasema wachezaji pia wenye vile wameshinda atawapeleka Brazil waweze kuona game, na dream come true. Game tulienda kuona, tukaona Portugal against Ghana. At least tukapata chance ya kuona Pepe, Cristiano Ronaldo live. So ni coach aleta so many things kwa players, unapata generation yake pia after that CECAFA so many players walipata contracts outside the country, kina Lavasa, Teddy Akumu, kuna Unapata Alan pia akatoka, kina Devi wakaanza kutoka, so ilikuwa kitu positive sana, na that's why nimesema for me anakam kama number one. And those are my 5 best coaches.